Birthing into reality. Tunakuja kutoa shukrani zetu mahali pa mwezi wa 9, hata Yesu aliyozaliwa, alipopokelewa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nilifikiri baada ya kuzaliwa na Roho Mtakatifu, kupokewa mimba, angezaliwa baada ya mwezi moja au miezi miwili ama miezi mitatu. But it took Jesus 9 months inside the stomach. So we are here today to celebrate, but much more to at crossroad, kujiuliza, have I birthed into reality yale Mungu aliazimia kwangu kama kanisa na kama familia, makanisa mahali tumetoka. It is amazing. Now, tunahitaji, as a father I would speak ya kwamba mwezi huu tunaomba number one, kutoka hapa kwenda mahali tunakoenda, tunahitaji neema. Can I say, neema ndiyo kitu pekee ambao twatumia for anything man does to receive from God, you need grace. And for anything you do for God, it demands grace. I'll repeat. Neema ni ndio transaction, ndio kifunguo. Wewe kuwa na jambo linaguza Mungu inagharimu neema, na wewe kupokea jambo lolote kutoka kwa Mungu inagharimu neema. Kama kanisa la Salgaa, kama kanisa la Rongai, kama kanisa la Mungu Kenya, we shall go. We need to understand God is able to make all grace. Kama kuna jambo ambalo limeabusiwa either in the last 10 years na katika Christendom, katika maisha yetu, ni neno inaitwa grace. We have abused grace. We don't understand grace. I wish you could understand the graces ambao Mungu ameweka miongoni mwetu. Maisha yetu yangekuwa mbali. God is able to make all grace. Nami naomba ya kwamba Mungu aweze kutekeleza all grace. Gospel Outreach and the church, kama mumefika hapa, you need now all grace. Na lazima tu recognize all graces, tuende katika next level. Maana yake God is the maker. Leo tumejifunza katika conference kupitia Bishop Ruboma that God according to Micah 2 chapter 10, I mean chapter 2 verse 10 and kuendelea. Verse 13 anasema, and the breaker, the breaker is the maker of all grace. You need a password. The breaker, the breaker of who gives you the breakthrough. Yeye ndio the maker of all grace. Tofauti yetu na watu wengine inatokana na graces. Tunakula chakula sawa, lakini tunahitaji grace. Good news says God is able to give you more than. He is the giver of more than. He is the maker of all grace, and he is the giver of more than. Huyu Mungu ambaye tunasema habari zake leo, he is the maker of all grace. Kama utatoboa katika ndoa, katika biashara, katika maisha tunaishi, you need not only one grace. Kufika mahali umefika, it has taken grace. Lakini kutoka hapo kwenda mahali pengine, arise and depart. Tunahitaji neema. For every level has a devil. You must conquer the devil of this level to go to this next level. Na kinachokusaidia kuconquer inaitwa grace. Usipoelewa grace, watu katika dini yetu ulifunzwa grace ni benediction and the grace of our Lord Jesus Christ, lakini kanisa la kwanza halikuona kama ni inaitwa doxology, ambao neno tunatumia wakati tunawachana. Ilikuwa password, it is a key to next level. Hapa kuna neno moja ambayo inasema the grace. Katika Mika, kilichofanya hawa maremnant kusimama mahali wamesimama ilikuwa neema.
Mahali walisimama, kilichowafanya kusimama ilikuwa neema. Neno la Mungu anasema inuka uende zenu, hapa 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 hamuna tena pa kupumzika. Kwa hivyo neema itakuwezesha kuamuka. Neema itakukoroga mahali masomo haikukusaidia. Neema itakubeba mahali wazazi hawakubeba. Neema itakuhifadhi mahali watu ya kabila na mlango na hali yoyote imeshindwa. Neema, Paulo aliambiwa my grace is sufficient. Where education is not sufficient, where money is not sufficient, where love from people is not sufficient, there is that which is sufficient. We need to engage. We need to embrace. We need a revelation of terminology called grace. My goodness me, as we celebrate miaka 10 ya uaminifu wa Bwana, nataka kukuombea Mungu akusaidie ukutane na neema ya Bwana. Naombea neema. Kama mzee mahali nimefikia hapa, I can tell you I am what I am by the grace, na ninaomba neema hiyo. Neema. Neema. Kanisa la Bwana, mahali tunafika, Paul is it there, not by might, not by power, by the Spirit uses grace. Are you aware? Wanaokuja kuimba hapa mbele ni neema. Are you aware? Wewe na mimi kuwa hatujaangamizwa sasa ni neema. Are you aware? Wewe bado ungali unasema Bwana asifiwe, na wale mlizaliwa na wao hawako. Are you aware? Ni neema. Paulo anasema ni nini niko nao ya kujisifu nayo? Ni neema. It is the grace. It is the grace. So he is the giver of all. He is the giver of more than. Hapa kuna jambo ambalo linasumbua, kwa sababu tunapoangalia kitabu ya Mika, walipoambiwa amuka, remnants, remnants. My brother, our son has already declared much more deep and deep and deep, ya kwamba mambo ya neema, ya kwamba kuamuka na kuondoka, wewe kuamuka. By the way, delayed obedience equals to disobedience. Delayed obedience equals to disobedience. When God says arise and you don't arise, hiyo neema for you to be accurate, to be on time, to be appropriate, to rightly appropriate the grace. Kuna wakati utaamuka lakini neema imeenda. Oh, hakuna kitu mbaya, Rev Gatata, when you operate where grace has already departed. Hakuna kitu ambao unaona mtu huyu alikuwa anaimba, alikuwa anafanya, alikuwa anapika, ni sawa sawa na kuleta dawa na mgonjwa alikufa jana. Ladies and gentlemen, kanisa la Kristo, bado kuna neema. Neema, kuna neema. Mtume Paulo anapotuambia, anatupatia another proposition, anatuletea another terminology. Maana neema, neema, I want us to go to another level. Neema, maana neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo inatufundisha jambo. Neema ni mwalimu, neema inakufunza, neema itakupeleka mahali mtu amechoka naye na kuombea. Let me tell you, I wish this is a couples meeting. Let me tell you, couples, for you to remain, you began ukiwa honey, leo umekuwa bitter, ulianza ukiwa brother and leo ni brother. Whenever the neema inapunguka, jina lako linabadilika. The grace, I'm talking to you, the grace. When grace defines you, whenever you come short of the grace, your rank changes. People call you differently, but that is what grace defines you for. Grace can make people wakae town, wapite makanisa, wakuje hapa ibada, na mtu jirani hapa hawezi kuja hapa.
Grace itakufanya upendelewe. Grace itakufanya ukiwa umechapa. Nakumbuka siku zile aliitwa na Wamboi, alikuwa na miaka 60, aliolewa na nani? Akiwa kuna wasichana wanaambia Mungu nikumbuke, hawakukumbuka. Wamboi alikuwa na miaka azini ameteremusha, lakini hawakuona yule ambao amesimamisha. Grace itafanya watu wasahau kabila lako. Grace itafanya watu wasahau miaka yako. Grace itafanya watu wasahau mahali wametokelezea. Grace itakufanya to be picked out in the multitude. But grace, oh ladies and gentlemen, grace itakufanya usome mstari moja ikuingie ikubadilishe. Na theologian asome Bible yote awe na doctorate na kuna mstari hata moja iliingia ndani. Namwambia wapendwa, we need the grace as we celebrate. Now, hii kitu inaitwa grace ambayo inaitanika na the book of Micah, ambayo inaposema the breaker, for the breaker to go before you, inagharimu grace. Grace inakufanya kutambua the breaker and the breakthrough. Biblia inasema kwamba hapa inaniingiza mahali pa walimu, inatufundisha neema, inatufundisha. In other words, mahali watu wengine hawakufunza, inatufundisha kukataa. Neema inatufundisha kukataa. Neema inatufundisha kukataa. Unakumbuka wale watu wanasema nimechill, nimechill. Yaani neema inakufanya kuchill, inakufanya kutuliza. Neema, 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 neema ikipunguka, regardless your academic, regardless your position in society, neema inapopunguka unashindwa kukataa. There's something here. The Bible tells for my brothers from on the other side of the water, inasema kwamba for the grace that brings salvation has appeared to all men. But that grace teaches us to deny. In other words, simple language, grace tells you to say no. Once grace hakuna, mwanadamu hawezi kusema no. The grace number one inapokuja juu ya mwanadamu inakufunza principle number one, say no. Grace is the teacher, is the catalyst inayofanya mwanadamu kuwa binadamu. Aha. Inafanya mwanadamu kuwa binadamu. Watu ni wengi, wanadamu ni wachache. Binadamu, watu ni wengi, binadamu ndio wachache. Watu ni wengi, binadamu ndio wachache, kwa sababu watu wengine hawana utu wa binadamu. Neema, neema, neema inapokaa juu ya mshirika, neema inamfanya kupambanukiwa, kusema no, this is my pastor, no, huyo ni boyfriend wangu, no. Inakusaidia kupambanua. Neema inafunza the paramental, the jambo la kwanza ambao inakuambia no, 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 no. Ni neema ilifanya huyo mwanamke ambaye anaitwa Ruth, ambao I picked from that scripture, Ruth ambao anakaa alipokaa Moab, mwana listen, watu wengi walikosa hii somo, watu wengi walikosa hii diet kwa menu yao. Watu wengi, Patrick, what is it? My envelope, yeah, bring that. Walikosa menu katika maisha yao. Thank you. Let me pick it from here. Ya kwamba walikosa. This where the tire touches the tarmac. Anasema the grace that brings all salvation. Naye devil anajua ya kwamba what you don't use, you lose. So the devil says, wacha waende kanisani, wacha waimbe, But you know what? Something is very simple. Wanapoimba, wataruka, wanasema don't worry, wanafanya what we do. So why don't we go over there and we do something? Wacha apate mwito, wacha okoke, wacha ataolewe kanisani. But just help them, just defy the perception concerning grace. So, nyimbo zote tunaimba. Are you aware, ladies and gentlemen, every song we sing, that's why you need to understand the book of Ruth, uweze kucompare with Mika, uweze kupata principle. The Bible is not a methodological book, says the doctors here. The Bible is a principle book. Principles never change, but methodologies always change. What is a principle? A principle is that which applies to everyone, everywhere, all the time. Simple definition. Very simple layman principle definition. A principle applies to everyone, everywhere, all the time. Did I get a petrol somewhere? Hapa. When ninaporusha hii bottle, niwe nimeoa ama sijaoa, niwe nimesoma ama sijasoma, mimi niwe mwanamke au mwanaume, niwe Mchina ama Muhindi, whoever anaorusha hii chupa, wherever you are in the parts of the world, itarudi at the same supersonic speed. The law of gravity, the principle of gravity inamaanisha haijalishi nani amerusha juu, itateremuka with the same supersonic speed. That is a principle. It applies to everyone, everywhere, all the time. Now, Shetani alikuja akaondoa principle moja ambao anasema wacha waende kanisani. Ruth hapa mama yake alitoa nyumba ya mkate. Ruth alitoka nyumba ya mkate, inaitwa Bethlehem, maana yake ni nyumba ya mkate. Alitaka kushiba kwa sababu kulikuwa na njaa katika Bethlehem, ambayo alikuwa na bwana yake anaitwa Elimelech. Elimelech bwana yake mwokozi hutoka, wokovu unatoka kwa Mungu. Alafu yeye akaenda apate kushiba, lakini alirudi na msiba. Unapotoka nyumba ya mkate ati unatafuta kushiba nje, unarudi na msiba. Tunapoanza miaka 10 inayofuata tena, fanya uamuzi kutotoka nyumba ya Bwana. Kwa sababu alipotembea, alipoenda huko akazaa mtoto, alikuwa na watoto wake, mmoja Kilion na mwingine Marion. Alipofika mahali bwana akakufa, kijana akakufa na mwingine akakufa, wakawacha wajane watatu. Lakini Ruth akakuwa na principle alijifunza kutoka kwa Naomi ambayo inaitwa neema, ikampata Ruth. Na kuombea katika kongamano hii, my good, may you pick some principles. Pick some principles which will help you go million years if Jesus tarries. You will not only be counting years, years will count. Life is not measured by duration. Life is measured by donation. It's not how long you live. Jesus lived 33 years. And today, hakuna jina litajwalo la maana na mahali unaenda kabla ya kutaja jina la Yesu. Melchizedek aliishi 900 and Methuselah aliishi 969. Kazi yake alizaliwa, alizaa, akakufa. Kuna watu kazi yao ni kuzaliwa na kuzaa. There was no legacy. Hakuna makinya, hakuna footmarks, hakuna legacy. In the 10 years, do you have footmarks ambao umewacha? Ruth akakuchukua nafasi akasema, hapana, nimeona kuna kitu sikupata Moab, nimejifunza leo, nataka kutembea naye. Kama angekuwa siku hiyo angesema nitaanguka naye, hii nimechukua. Ruth aliposema akasema, hapana, usiniambie The biggest mistake ambao tunasoma hapa, tunaona ya kwamba huyu mama alihisi mahali, alisema no, no, I'm not going to limit God anymore. The grace gives you opportunity to recorrect where you've limited God. If there's a black sin, a yellow, indigo, and violet sin we've done, it's by limiting the unlimited. Na Biblia inasema neema ya Mungu inakuja, inasema no, inatufundisha no. Number one, inasema no, Mungu si mtu kumdanganya. God is not man to deceive, neither son of man to repent. Inakupatia no. Wadia. Sasa nawauliza hii na hii, gani nimedunga, gani nimeweka sumu na gani sijaweka? You know, ulimwengu inakutazama hivi. Ulimwengu, Biblia inasema kwamba wanadamu wanatazama sura. Wakati wanaposimama, the enemy anasema hapana, usitishwe, usitishwe, hapana. Maisha yako wakati wanasimama, watu wanakuona. The principle of limiting the unlimited. Huh? Wanadamu wanaangalia huyo, anasema huyo ni kasupu. Woi, woi. Mwanadamu, Biblia inasema Psalms 47, mwanadamu mwenye heshima ikiwa hana hekima, hekima ya kwanza, the first word a child speaks is saying no. As we bring this conference to an end, my goodness me, you need to have what we call takeaway. You need a takeaway. You need something to take home. Labda yale yote umefundishwa utaelewa, but I want to tell you, when I go through all the principles, I will still put you the back. The bottom line is no. Can you rise up as a church and say no? Sikia hii Kiingereza kingine. What you tolerate teaches people how to treat you. What you tolerate. What you tolerate. Ukianza kuambia mtoto unapo Kiswahili. What you tolerate will teach people how to treat you. All of us are being treated by what we allowed, what we started tolerating. Mtu alianza kukuguzaguza hivi. Sasa wewe, sasa ulipokubalia kukutolerate, unasema unajua ni mtoto aki, ni mtoto tu. Hii madharau ni mama madharau, mazoeo ndio mama ya madharau. Mazoeo ni mama ya madharau. Tulipoanza kuzoeana, ulianza kutolerate watu wakwambie hivyo na hukuweka line, ukisema no. Please, please, I can hear you without touching me. Oh, can you talk to me? What you tolerated, church, we are the victim of our own making. We allowed, we tolerate the devil's speakings and work. Paka leo, we have given the devil the ticket how to treat us. I speak this without fear of contradiction, and it's not hate speech. Umewahi kusikia hawa hata wale Churchill, hata wale wa Vitimbi, umewahi kusikia wakitaja jina ya Muhammad mahali? Umewahi kusikia wakisema juu ya Allah mahali? Utachukuliwa usiku kabla hujavalia nguo ya ndani. Ukitaja hiyo jina unabebwa. Lakini kila mwenye kutumbuiza hata akifika mahali, praise God, Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Hata yule mchawi, we have tolerated a lot of rubbish because we have no in our life. That means we've lost the moral standard to rebuke society. We cannot begin another year when, my goodness me, they look at you on the face. Biblia inasema wanadamu wanatazama sura. Wanapoangalia Yesu anapokaa mbinguni, watu wanaangalia 10 years, 10 years, hallelujah. Lakini Mungu anasema wow, mtoto ya miaka 10 anafaa kuwa ameenda grade ngapi? Na wewe bado, bado. The way Loss in our life. Inaitwa hiyo ya kwamba shetani anasema wacha wakae pamoja. Christianity, missiologists tell us the greatest enemy of Christianity is not Islam, is not Freemason. The greatest enemy of Christianity is sub-Christianity. Walio ndani yetu, kikulacho kinguoni mwetu, wale hawasimami. Pako unajifanya, kwani wewe ndio pekee? Si kanisa yenu watoto wanafanyaga. Kwa hivyo wanaotusaliti walikuja. Biblia inasema walipolala, adui akaja akaweka ndani. Do you know what? Each one of us are supposed to be great people. But by destroying this, you've not only destroyed this, you have destroyed all the seedlings. Unajua hii nikiweka kwa bed, seed bed, itazaa, inaweza kuzaa eka moja. Lakini kwa kuwa hii, mtu alipokamata bwana yako akamwambia, oh, usiseme no, usiseme no, usiseme no. Watoto walipokataa kusema no, wamama walipokataa kusema no, I wish Adam angesimama akasema, Eva anamwambia, akasema no, Z. God did not tell me this. Lakini Adam alipoambiwa hakusema no. Eva alipokuja, Mungu anamwambia, hey, Adam, imekuwaje? Akasema ni bibi. Mungu akaangalia bibi Adam, bibi, Mungu Adam, Mungu Adam. Eva akamwambia, you don't even feature anywhere. I wish Adam akaambia Mungu, ni bibi yangu alisanya. Akamwambia, wait a minute, nilianza na nani? Ni wewe. Alafu wewe unamalizia na umenikompea na Adam na Eve. Naye Mungu akaenda akasema, acha niende uone kama mtu huyu ambao anafanya. Alipoenda huko, huyo hakusema. Eva akachoma, akamwambia hata si Bwana, ni nyoka, nyoka. Mungu akasema nyoka mimi. Yaani hivyo ndivyo tumefikishana. Yaani even a snake is better than me. If you could not say no to the snake. Adam, you could not say no to your wife. Tell me the author of sin, and I will tell you simple, lack of no is the source of behind every sin under the sun. Maandiko yanatuambia walipomjua Mungu, walipomjua Mungu, kwa sababu walipomjua Mungu. What happened? Walipomjua Mungu, hivyo ndivyo Mungu alikuwa anang'ang'ana na wana wa Israeli. Walipomjua Mungu, alafu hawakumtukuza kama Mungu, wala hawakumshukuru. God says, I have a problem. My people always limit the unlimited. 10 years, have you limited the unlimited? If I'm given time to become a youth, and ask me, Professor Eddie, you've made it to this time. You've read some books. You've done several things and mind. You've done a PhD and another PhD. I want to ask you, if God gave you another opportunity to become a young man, are there things you will regret and change differently? And I'll say, no, yes. Number one, I would learn to say no appropriately. Eddie Kakande will be a very different man if only I included two-lettered word, no. Have you said no? Let me tell you, God measures in saying no. Lugha ya Mungu alifunza watoto. Mtoto kabla hajakwambia nipe, anasema no, no, yangu, no, no. Mtoto mdogo, the first word mtoto anasema kabla hajasema mama, anasema no, no, no. Ukiguza kitu yake anasema no. Hata ukimnyoshea mtoto mikono anafanya, inaanza no, do I know you? No. God first word. And I'm here to tell you, I said it that way, and as I finish, ni mzuri kuambia, I have survived on God's no. God's no is equally as powerful. If anything, is more powerful than yes. Ooh. Ladies and gentlemen, Wale watatoboa kwa miaka 10 inayofuata, ambao wale watasema no, sitamlimit Mungu tena. Maandiko yanasema hapana, hawa walimlimit. Do you know why? Watu wengi hawajafanya kazi katika nyumba ya Bwana. Hapana, hapana, ya kwamba hawajajua no, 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 no. Let me submit to you, ladies and gentlemen. No is the preparatory school. In every preparatory school, I told you the other day ya kwamba every man ambao na ule everybody to the top of my voice wanaokaa hapa, we go through preparatory school, and there are three in life. One, katikati wale uwe na ndoa, uwe umefanya nini, hata uwe bishop, uwe professor, you are either in the wilderness. Number two, you are either in prison. Number three, you are in state house, uko Ikulu. Mungu anatumia mashule matatu. Kila moja, you are either in the wilderness. Number two, you are either in prison. Number three, you are either in Paris. God will never anoint you beyond the level umekubali akuprepare. Na wacha nikwambie, Mungu preparation yake uwe katika jangwani. Jangwani, my dear, uwe na masuti ngapi, hakuna kitu na kusaidia. Kinachokusaidia ukiwa jangwani, uwe una madigrii ngapi, uwe na magari ngapi, ukiwa jangwani kitakachokusaidia ni peke yake maji. My goodness me. Ukiwa jangwani, it does not matter how long, how much you are learned. Ukiwa jangwani, it doesn't matter whether you are firstborn, you are a male or you are female, huduma yako ikipitia jangwani. Ha! Ndoa yako ikipitia majangwani. Hao watu wanatufunza, husband akikuja mbebe, mpatie kiss, ato mbebe kwa mgongo, atawacha kubwa kubwa aende kwa ndogo ndogo. The principle is here. The principle is simple. Ya kwamba every education, it's good to speak before PhD holders here. Every education, the basis of education, the parameter of education is to teach us to say no. Nani anafunza Sunday school? Can we have the ECD? Do you have an ECD here? ECD, ECD. Nani anafunza ECD hapa? Kuja hapa. Kuja hapo usaidie watu yetu kusema neema. Do you have an ECD person? Anybody ECD? Ah, thank you very much. Mpigie makofi. So naona hujasema no, hata makofi yanakushinda. Kuja wafundisha hawa. Aha. Na leo tunasherehekea miaka 10, lakini some of us miaka 10 Mungu anasema hapana, huyo bado yuko nursery, huyo bado kwa miaka ni miaka 10, lakini kwa masomo ni nursery. Kwa hivyo lazima turudie sasa. Hili, hebu ufunze hili ta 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 ta. Aha, hebu sasa,
Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, ears, eyes, nose and mouth.
hebu rudia. Sikia. Wapendwa, liberation is the mother of revolution. You will never bring a revolution beyond the level of liberation. Hebu rudia nione kama kuna mtu anaelewa the principle.
Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, ears, eyes, nose and mouth.
When I wake up in the morning,
When I wake up in the morning, I wash my face, I brush my teeth, I pick my bag, then I go to school.
I forgot to say I make my bed.
Hey, hebu rudia tena. Aha. Are you realizing every lesson is to help a child understand, to grasp, to say, no, no, sija brush my teeth. No, I've not made my bed. No, I must be able to. Hakusema, when I wake up, I pray to God. So naona missing mark. When I wake up, sasa watoto, they when wake up, they don't pray because hawa mabeste walikosa hiyo kwa meno. So you are as lame as your teacher. The biggest problem katika menu uliokuwa unapewa na watu yako na walimu wa Sunday school na mama yako na bibi yako anakupenda, alikupatia chakula yote, lakini alikunyima ingredient called no. This is my body. Hey. Ala, aha. Hebu mwalimu funza, mwalimu funza. Ona jamani, Bishop, umeona jamani? Umeona mwalimu anafunza? Aha, mwalimu funza, funza. Unaona hawa hawajajua hiyo. Ah, mafunzo.
So
No, these are.
these are my body parts: head, eyes, ears, nose, mouth, tongue, teeth, hands, fingers, stomach,
Umeona mmekataa kusoma. Unaona vile mmekataa kusoma. Unaona hiyo ndio shida ya church. Waliamua kitu ya kutaka kusoma. These are my private part. Teacher, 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 fundisha. Aha. Tuko kwa madhabahu, hakuna mtu atakwambia umeokoka. Aha. Unajua hapa kuna watu hawajafunzwa. Aha. Endelea. Hebu endelea. These are nyinyi sana siku nyinyi sasa tunarudi on the base. Nyinyi ni nursery. Listen. You must be able to get a principle. 1, 2, 3.
These are my private parts: breasts, armpits,
Mumeona? Mumeona vile dhambi yuko kanisani? Mumeona? Unaona yanasema these are, let me tell you, the basis of education was to help empower you capture a principle. The more you educated, the more you are supposed to say no. These are my private. Ebu waambie, wachana na bishop. Bishop ameokoka. Bishop ameokoka, waambie. And nobody, hujamaliza. Waambie. Nikupatie microphone. Waambie. To ama tuta withhold, we shall withdraw the certificate which you have given because Waambie, Waambie joyfully with respect kwa sababu naijua. Unafundishaga watoto? Eh? Wafunze hao watoto, wafunze sasa. Wafunze hao watoto. Wafunze watoto hawa. We have an ECD, NECD and a person asaidie huyu. These are my
breasts, armpits, vagina.
And nobody should be able to say nobody.
Nobody should touch them.
Hey, hujawaambia ni kusema no, no, these are my private parts. Nobody, nobody.
Sasa wewe kwa sababu unaona nobody should touch them. No, mtoto anajua tu ukitaka kumuosha anasema no mom, these are my private parts. Nobody. Today we are living in a church. We are living in a past ambao they don't have parameters. The grace of God teaches us to say no. We, tutaonana nyuma ya mema ili tuone vile unafundishaga watoto. The grace, it says no. We say it's very, very important as you know, tutaki kutoka conference hii kusema there's hawa wanatuambia there's no yes in academics. Even a yes is an advanced no. By the same time said yes, by the time he came here, amesema he was very far. Alisema no, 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 no. Unamwona haiko hapa, but amesema no, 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 no. What you call a yes is an advanced no. By the time unaleta sadaka yako, umesema hapana, sitalipa nayo rent, hapana, sitapeleka mtoto, hii ni fungo la 10. Tuna washirika wanakaa hawana no in their vocabulary. Trust a man, a woman without a no at your own detriment. Ni hatari kwa usalama. Mwanadamu ambao hawezi kusema no. The Holy Ghost kabla hajaumbika Samson tumbo ya mama yake, they gave him a maxim. The maxim ni kusema huyu atakapozaliwa, number 1, hasikunywe kitu ya kulewesha, number 2, asikule kitu amekufa, number 3, asinyoe nywele. Samson, the Holy Ghost, the people look for God. God looked for Samson. Akaweka before the mother conceived. But Samson was not killed by Delilah. Samson was killed by lack of saying no. Have you ever said no? My goodness me. The devil alikutangulia akasema wacha aende shule, wacha afanye, lakini wacha tuondoe ile ingredient, neema ya kusema no. Mpaka neno sasa, msipokee neema ya Mungu bure. That's why we have people in the church. Akiwa hapo, akiwa church yeye ni nani? Akienda kazini, akiwa barabarani, akirudi nyumbani, muulize jirani yako, kusema kweli, wewe ni nani kabisa? You have what you call multi-identity syndrome. Mtu ambao hana neema everywhere. Huyu ndio tunasema anguka naye. Kila mahali anaangukaga naye. By the time baraka ya Mungu inapokuja kanisani, wanatafuta M. Pastor anajua M. Kazini wanajua E. Barabara wanafanya hivyo, na nyumbani. Yule mzee anakaa nyumbani. Watoto wanasema kama kuokoka ni ya kama huyu, wache kae. He missed a no for a standard. I am looking at a nation today ambao unaangalia mtu maisha yake akiwa kanisani kusema nani, akiwa barabarani, akiwa kazini na akiwa kwake ni kusema don't follow me, I'm lost also. We are having a generation of men and women ambao hawana neema. Wanaomba wakiwa kanisani, nyumbani wanalala TikTok. They have a Bible in the book, in the phone, but they don't even read. Biblia inasema arise and depart. One thing to make you right is when you tell yourself intrapersonal communication. You say no, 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 I am of age. No. Hasara ya kutosema no. Hasara ya kutosema no is so dangerous. Wapendwa, tunakaa katika mwaka. Are you looking at this man? Huyu iwe ni usiku anasema, ikiwa mchana awe na tuktuk, akuje na boda, akuje na Prado, kama ni mansolo, hata akiolewa awe na pesa.
Yaani yeye hawezi kubadilisha msimamo ya kusema no. We have people ambao ni traitors. Akikaa kwa huyu anamwambia vingine, akikaa kwa huyu anamwambia vingine. 10 years as we move on to the next level, are you ready to tell God ya kwamba Lord, take me to another? You know, God, one of the things that makes God God, in the center of the word God, there is a O. But I tell you, when you don't have God, if you don't have a no in your vocabulary, you easily turn a God. Is your God a dog? No. But I tell you, your actions. What you don't give to your baby boy, you give it to God. You don't have no in your standard. What you don't even give your boyfriend, you have time for your boyfriend. Hata amekupata kama meno imejaa kwa mdomo. But God who has made you stand, you don't have time for that. My goodness me, any generation without a no in their vocabulary, it doesn't matter how moving the Spirit of God who comes to prophesy you are going to the next level. It takes you to say no to arise. The grace. The grace. I am calling upon God to teach me how to walk in grace. There are men and women God alikuwa anasema, Paulo anasema Dema ameniacha, amebebwa na dunia. Sababu in the life of Demas there's no no. He's a sycophant. He's a man pleaser. Anakula upande ya pastor, anakula upande ya washirika. Let me tell you, migomo ikiweko, when there's demonstration in Kenya, this man is a principal. A principal does not side with the teachers. He does not side with the parents. He defines with the employer. He sides with the government. Look at the elders in the church you have. The wako upande ya washirika. You should fire them. Any elder who is just following, anaanguka na washirika. My goodness me, that is insubordination. You should be able to stand and say, my pastor says, our position as a church, lakini unajua watu ambao hawana no, anakula upande ya pastor, anakula kwa washirika, anakula kwa mother in law, anakula kwa bwana yake. Huyu ni msaliti. Yeye anakula kwa Mungu mchana, anakula kwa shetani usiku. Maana yake ni nini? Huyu anasema najuaje kipitacho usiku? Waanza kusema wamebeba misamiati maishani mwao. Anasema mimi eribidi. You don't have your own standard. You don't have your position. You lack maturity. You need to go to a manufacturing school to begin with no. No ni mguu ya kwanza in every endeavor. Every endeavor. The first leg that goes forward. The men who are going to stand with you from now and for another 10 years will not be yes, yes men. By the way, yes is very expensive. If you cannot meet the demand for no, wachana na yes. If you fail to accept yes in your standard, no, you will never stand the yes. The yes of God is more expensive than the no. And I urge you, ladies and gentlemen, to reach a place. Let me help you to understand something. Ya kwamba, whenever you don't have a no, you set on the less. When you can set on less, when you can give more, when you can do more, when you can give more, when you can be more. Kilichokufanya, are you aware? Kutoka standard 1 ile mambo ile kwenda standard 2 must no, unafanya mtihani unaenda, ukimaliza primary unasema no, I must continue to another level. Ukimaliza unasema no, I am going to do this. Do you realize that members on a church wakishafanywa kuwa wazee, anapewa, anaenda in a hibernation, anafika mahali amemas hata kuomba, atakesha, hana nini, hana no. Hawa ndio sumu Ni kama maganda ya ndizi, ukikanyaga unatereza. Mtu asio no, don't follow them closely. Utapenda huyo? Can you imagine ningekaa this Margaret niwaambie tumependana miaka ngapi, tumefanya courtship, nasema Eddie Kakande, utachukua huyo bibi kwa bibi yako wa pekee? Mimi sijui. Labda. There are things which are so good, but they mean nothing until na kuombea, until the man and woman you were with, the day if they will never accept your no, walk up and go. They will never treasure anything in your life. The biggest treasure a man can offer is not a baby. It's not the money. The biggest word a man can offer anybody they love, it's a no! Don't be stupid. They don't do this. Because a friend is a man or woman who tells you what nobody tells you. A friend is a man or woman who tells you what you don't want to hear because they want you to go to another level. No is the thing in 2020 as we move on to another level. Arise and depart is a militant word to say no. Don't remain where you are. You can give more. You can do more. You can be more. Don't die where you are. Let me tell you, no is the ingredient to transformation. Opposite of transformation inaitwa conformity. Conformity ni wale wanarudi status quo. Watu yetu. Hata sisi hatuna watu yetu kanisa. Kwa kanisa yetu hawajachagua watu yetu. Yaani wewe unakaa na watu yako. Transformation ni kusema the best of your best bado iko mbele. Transformation, conformity ana celebrate past. Ni kusema hata kama hajaokoka. Kwani mnajaza kanisa wanawake? Sipatie hata hao wanaume kidogo, ni watu yetu. Yani, they are so carnal-minded. They think God will use us on the size of the language, the ethnicity, and everything. But these men, they are in the church, but they have no no. They have never said no even to themselves, to their body. These are my private parts, and nobody should touch them. They need to go back to school, to Sunday school. Because, number one, transformation non-negotiable values. Hatuwezi kusema kanisa letu imeleta transformation. Number one, without efficiency. Efficiency ni kusema kitu ambao ungefanyia masaa 3 naweza kufanyia dakika 3. How come today makanisa ni mengi lakini hakuna effectiveness? Number two, effectiveness. Number three, tunasema hivyo hakuna ethical, hakuna kitu ambao unaweza kusema today. Lazima itabidi sana uangalie nyimbo, unasikia watu wanaimba Yesu, lakini vile wanafanya huwezi kusema yani hata kuweka jina Yesu kwa wimbo haifanyi kuwa gospel song. What makes a gospel song gospel? It's not by putting the lyrics. Ili wewe mwenye kuimba, the messenger and the message must be accurate.
Amen. Yes.
Gospel music. Unajua watu wanaigiza sana because elikosa no. Let me say, tunapoimba hakuna Mungu kama wewe, the bottom line is no. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, si mama yangu, si bibi yangu, lakini ni wewe. No, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Ndani yako, the bottom line, the nyimbo tunazoimba, the underlining, we call the common denominator, the lowest denominator. Hapa inaitwa no. Kwako Yesu nasimama, wewe mwamba na usalama. Ni kusema hii cha kutumaini sina. Hii nimetumainia huyu, nimetumainia huyu, na huyu akanisaliti. Bwana, by the time you are cha kutumaini ni kusema I've said no, no, no. Tuna waimbaji wanaimba nyimbo ambao hawajawahi kusema no na wana no in their vocabulary. Wapendwa, Years of celebration is a moment of inventory. It's a moment of coming back to ourselves. It's a moment of equity. If it has worked for someone else, why not me? It is the power of evangelism. Kanisa ilizaliwa katika uinjilisti na inasimama katika uinjilisti, lakini unaona hii haiwezi kuzaa, ishauawa. Ndio naona kanisa tunakaa eri soko. Soko ilianza na watu 10, leo watu 100. Kanisa ilianza na watu 300, wamebaki watatu. Mbegu za kuzazisha hakuna. The grace that brings salvation has appeared and it teaches us not to wear suits. Do you know even wearing suit, the principle is no, I'll not make my nakedness to be seen. Show me anything and I will tell you the principle behind it. The phone ni kusema mwenye kuinvent phone alianza kusema no, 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 siwezi kuishi na maisha yale mengine ya landline. No, mahali naenda nataka nisikie. Show me one thing and I will tell you the underlying factor is no. Wapendwa, tuna celebrate miaka 10, but have you graduated? Have you said to God, I am going to say no, no? Let me submit to you. Hii ni principle ambayo ningetamani kuambia kanisa. We are busy looking at the roots, the fruits of sin, but we have never actualized the fruit. Kila kitu naona ni sin, ni matunda. Lakini let me tell you, one of the best thing which we see is God. Whenever you look at God and you don't understand him, one thing, the first and foremost thing, Biblia inasema those who know their God shall be strong. Job akaambia kwa umjue sana Mungu wako. Wapendwa, when you know God, our thought about God automatically and categorically impacts how we view ourselves. Kila mtu ukunywe pombe. Tulienda na brother yangu Dr. Joseph. Tulienda na Dr. Joseph Rwanda. When we reached Kigali, a man who picked us from the airport was a senior government man, akatupick, akadrop bibi yake anaenda church sana. Akadrop, akaambia, you know, I got my work is to bring my wife to church. Huyo niwapatia. Lakini the wife said, so ungesaidia huyo rafiki yangu. Rafiki yangu kazi yake anakunywa pombe. Akaruka akaniambia number one. Akaniambia unajua, akanipatia mistari mitatu kwa nini anakunywa pombe. Nikamwambia mzee, usitafute tatu, nitakupatia mistari 50 kwa Bible, 50 verses why you should drink, and I'll give you scriptures why you should drink. Don't even look for me. Na namwambia unaona mjamaa hapa, I used to drink, but I'll give you 50 verses. Don't even give me 3. I'll read you 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nikampatia 50 verses why you should drink. And of course, hakuna mahali ambapo Biblia inasema don't drink. Itasema don't be drunk. Kwa hivyo, as long as you drink and you don't get, how do you become drunk without drinking? So, lakini nikamwambia neno moja. Nikamwambia katika Psalm, Proverb chapter, this was not part of this. Let me tell you, people will not be able to say no. Let me give you this. Mtu ambao has not said no in their life, something happened to them. Every man, you need a man who can be able to tell you, teach you to say no. Alipomwambia no, let me tell you, katika Proverb chapter 31, verse 6. Can somebody read for that for me in your version? Before I open mine, I was not meant to open this. Proverbs 31, verse 6. Inasemaje? If you have Good News on Isomee, if you have New Living Translation on Isomee, please. Anybody was Proverbs 31, verse 6. Nikamwambia one verse. Somebody can read for me.
Give a strong drink unto him that is ready to perish.
Woo. Only drink, strong drinks should be given to those who are ready to perish. Swali number 1, are you ready to perish, mister? Akasema no. Someone else?
Wine unto those that be of heavy hearts.
Alafu now, somebody to read it for me in the Good News.
Good News Version. Somebody who's there with a Good News Version.
Give strong drink to him who is near destruction.
Give strong drink to him who is doing what?
And a wine to him whose soul is
Uh-huh. Another person. Uh-huh. Another version. Hey. My goodness me. Vic is what is for? Alcohol is for the dying. Alcohol is for people who are dying. Kamwambia, Your Honor, sir, which of the above? Are you dying? You will never say no until you never overcome a habit until your no is bigger than your habit. For you to overcome any habit in your life, you know. Mimi nikamwambia, my dear, mimi niko na watoto, I'm not ready to die. Give alcohol is for the dying. So you will never conquer the spirit of alcohol before you conquer the spirit of suicide. Mkunywaji pombe ni sawa sawa na mtu anapanga kukufa. Habari ndio hiyo. So that now, my point is this. Have you said no? Have you sat down and said no? When you see God, it changes your life. And when you look at your life, it impacts the sin. And number five, number last, ya kwamba you can only hate sin to the level you love yourself. Anybody who commits sin, they don't love themselves. And you never value salvation until you hate sin. All these things ni kusema no, no. Ladies and gentlemen, it will be very expensive to go to hell via church. It will be so expensive to go to hell via church. Must you really go to hell via church? Why wouldn't you say no? No, no. Church, watu wengi anasema sitafanya. The problem, they don't love themselves. Why they don't love themselves? They don't love God. When you think God positively, you will love yourself. You will hate sin. You will embrace salvation. Passing, let me submit to you. There's this thing, Ruth, hiyo na huyu mtu hapa, arising is a responsibility. Kanisa, tunatoka hapa miaka 10 imeisha. Many people would like to get a reward, but they hate responsibility. Unataka uvune mahali hujafanya. Arise and depart. God was calling to remnant. You have a responsibility. Wacha nikuwapatie hii story because we are ready to cut the cake. Lakini ona mjamaa moja. Have you ever seen? Nataka kuuliza hii. Sisi tunasa. Hebu nisomee, inasema aje? Kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamin anaitwa Kish wa Abieli, Serori, hayo majina kubwa, afya tena, mwana wa nani? Benjamin, mtu shujaa, si mchache, alafu mwenye nguvu, naye alikuwa na mwana anaitwa nani? Anaitwa Sauli. Yeye ni kinani? Ni kijana. Alafu tena, alafu wana wa Israeli, aha, tangu mabega kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Na punda kwa huyo mrembo, punda hii kujua urembo yake, punda mrefu mzuri kuliko watu wote, lakini punda ya baba yake walikuwa wafanya nini? Alafu akamwambia Sauli, Mwanawe akasemaje? Basi huyu mtumishi moja, utafute nini? Naye akapita wapi? Milima milima, alafu akipita akitafuta nchi ya wapi? Alienda milima milima, hakuna punda. Akaenda milima ya Sharisha, hakuna punda. Wewe umetafuta bwana yako, mtoto yako mara ngapi? Okay, mtoto yangu hajaokoka, hata wachungaji Mungu amuongezee neema. Mtu anakuletea yule hajasumbukia. Yeye ali give up kitambo. Ona, alienda milima milima, hakuna punda. Akaanza kwenda Sharisha, hakuna punda, na haja give up. Anatafuta punda, si mtu. They are looking for a donkey. They have tried this mountain, another mountain. There's no donkey. And they have not given up. Kisha akapita katikati. Aha. Tena hawakuweko. Everywhere they are going, there's no donkey. If a man can spend all the energy to look for a donkey, gospel outreach, what time and energy have we spent to look for souls? What have we done for the kingdom? This man is going up and down, up and down. He's not giving up. He knows there's no reward without responsibility. We are living with a generation which is very irresponsible. Alafu katika nchi ya Benyamini, what happened? Lakini tena hapo hata walipofika nchi ya wapi? Na kufika huko, Sauli akamwambia yule mwanani mtumishi aliyofuatana naye, basi hata Mungu atajua tumejaribu. Mbona wewe una give up na hujajaribu? 2024 onward, kanisa hii is not for those who are trying 1, 2, 3 times. You must be able to say, no, it's worth the give. No, it's worth another level. Mbona unakaa kwa ndoa miaka yote una give up haraka haraka? You must be able to say, no, another time, another time, another time, another time. I am praying for the grace for men not to give up in this church. Tutarudi, baba yangu asije akafanya nini? Akafikiria maneno ya nini? Akiheri tungekuwa na muda. Here is the man anasema hata kama tunatafuta punda, punda si muhimu kuliko baba. Hata kama ninatafuta punda, nitakosa punda tena nikose baba. Washirika wetu wakitafuta punda, wakitafuta pesa, hawakumbukake juu ya baba na warudiagi baba. Yaani akienda akiendaga. Pako nasikia alienda Kakamega, alienda wapi? Pastor mwenyewe anakaa kwa nyumba, what happened to so and so? What happened to Sarah? Yeye alienda kutafuta punda, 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 akienda akiendaga. Pastor, when they leave here on Sunday, how many people call you in the course of the week kuambia, Pastor, are you okay? Umefika salama? Umekaa? Yaani tukiwachana Jumapili, mnaenda mkiendaga, asini mnaendaga. People are in a church where they are never responsible even to the man who helps them. Hata heri alisema wacha twende, baba sija akafikiria, heri tukose punda, lakini baba sifikirie zaidi ya hapo. Naye akawaambia, tazama katika mji hapo, sikia, tazama katika mji kuna mtu wa nani? Yeye ni mtu. Kwani unataka kuniambia akulagi ugali kama sisi? Anakula ugali, lakini katika macho yake anasema, I am choosing to see the message, not the mistakes. In the church, if you are coming to see mistakes, my dear, you'll even get a PhD of finding mistakes in church. Because our walio church ni binadamu kama wewe. If you are coming for church to receive the message, you are going to receive the message and graduate. If you are coming to see the mistake, there are people who come to church to see mistakes. And they definitely and categorically go home. Wamejazwa na makosa.
There are people who are coming to church to receive the message. Na wanarudi when they have embraced the message. I am saying, no, I am going to rise up. So, ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo utukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya nani? Ya safari yetu ya punda. Verse 7 anasema nini? Ndipo Sauli akamwambia, sikia, ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumupelekee mtu huyu kitu gani? Sisi tunaenda kumuona. What are we taking with? Sasa ona, mimi chakula changu kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kupelekea mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu hakuna mahali aliwaambia leta pesa nikuombee. Lakini mwenye huko anasema, my goodness me, I am responsible. When I go to the man of God, please, I am responsible. I am responsible. Tutapeleka nini? Na wewe unasema, kwani tumatajirisi wako na magari, tutajirishe matajiri tena. Oh, tutatajirisha matajiri tena. Yule anasema, we are going to the man of God. What are we taking? No, we will not go to a man of God without anything. So this man says, Mtu akamjibu akasema, tazama, mkononi mwangu mimi niko na robo ya shekeli. Mimi niko ya robo ya shekeli. Wacha nipelekee hii kuliko kwenda bure. The last time you went to your pastor, the last time you went to see your mother, the last time you went to see your pastor, did you ever consider your responsibility, or you wanted a reward without responsibility? 10 years. Mtoto wa miaka 10 years anaweza kubeba maji ya jerrycan 5 liters. Tupeleke nini? Ulikula Christmas na Christmas inakuja. Unajua watu wanajuaga pastor akufiwagi, pastor agonjekagi, pastor watoto yake yaani unaona mtu hatawezi kusema akipasta, ndio wanajua kusema tulienda bibi ya pastor kutupatia hata chai, mlipeleka sukari, hata sukari hamupelekagi, mnataka kuvuna mahali hamjapanda. The biggest church problem is lack of responsibility. They went and missed out. My goodness me, they wanted a blessing without responsibility. As we began, we celebrate. I pray this altar will be a place for saying, Lord, I want to be more responsible. Lord, add me more responsibility for me to attain the reward. The story is very long. Lakini wakati alipofika, Samueli aliwaambia, I have already caught, the donkeys are already available, but I've been sent to get you. They got more than the shekeli which they got. I want to tell you, whenever you are responsible, the reward will surprise you because of whatever. I am praying that the Lord God, I want us, let's stand before God. Let's stand.
For posterity, for progress, for protection, for proactiveness, for next level arising and depart. Go ahead and celebrate. For greatness, for humility, for being inspired, for next level. Arise!